Yeye akuwe bibi number one, yule Tracy akuwe bibi number two.
Hey. Wewe huwezi jifikiria kama mtu mzima. Eh?
Ah, we acha bana.
Wewe mwenyewe kujilisha shida, watu wa kwenu shida, eh? Unataka kuongezea mtu mwingine nije nilishe mimi, eh?
Sasa na usiniite bro, sichukui.
Chukua habari za Betty Mkwasa vizuri, upo, eh?
Acha bwana.
Mimi ni one man one guitar.
Eish. Pende usipende, ni hivyo ndio itakuwa inafanyika.
Yaani mimi nimezima, yeah.
Ame provide food, cloth ni sawa, na sasa ume provide familia.
Saa hii ungekuwa wapi, eh? Kama sio mimi. Work, it can never work and it will never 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 work.
Kwani we ni nani unakataa? Ni we ni Mungu?
Haya.
It will happen, upende usipende.
Ngoja utaona. Habari,
I come from a family where polygamy tuna accept sisi, unaona hizo ni vitu zifanyikanga kwetu, so yeye apende asipende, itabidi ilifanyika.
ongeza volume ya apende asipende. Mimi sitaki kujua ni nani nani.
Apende huyu amekuja kukureplace. 5 years bro, nimekaa 5 years manze, sipati mtoi, niko na pressure wazazi.
Oh.
Mi ni first born manze, unaona
Nani hataki mtoto? Nani hataki mtoto?
Hey, my people home, mko poa mazeni Oscario TV, na before tuende mbali, please make sure me like, share na msubscribe, na tutashukuru sana mazee kwa hiyo journey tuna take through na nyinyi. So kwa hii story hapa ya Eva, kulikuwa Eva alipata bwana wake alikuwa amemfukuza and what not. So bwana Eva Mike akanitafuta hapa na akaniambia kuna vitu fulani fulani angetaka kuniambia. So acha tusikie kitu Mike ametuitia hapa, alafu from hapo tujue kutaenda aje. So ni aje Mike?
Niko poa lakini sio sana.
Ni aje Eva?
Ah, mi siko poa.
Nakuelewa uko poa. So Mike, ulikuwa umeniita hapa ukaniambia kuna kitu ungependa kuniambia, na wewe mwenyewe ukaniambia niite mke wako, si ndio? Sasa wewe nini umeniitia hapa na nini ungependa tuseme kwa hii siku ya leo?
Kweli foreign nilikutafuta, nilikupigia nakumbuka hukushika simu kwanza, kashangaa namna gani, but pia nimeshukuru umefika.
Ni kazi yangu bro, ni kazi yangu.
Mimi nimekaa chini hizi siku 3 anze, sijakuwa na peace nini nini, nikatulia, nikajiita mkutano kama mwanaume. Nikajiongelesha pale, nika come up na conclusion mimi kwangu. Na kitu ya kwanza ni apologize. I'm very sorry my wife, kwa nilikutupia manguo nje, kukufukuza. I'm very sorry for that.
What do you have to say, Eva?
Ah, namsikiza. And sorry for what again?
Sorry kwa kukuongelesha pia vibaya, kuleta dem kwa nyumba yetu. I'm sorry for that. Find a place in your heart and forgive me. I'm sorry. Yes. Yeah.
So saa hii uko very sorry sababu ya kule alisema Tracy ya.
Yeah, Tracy.
Uko sorry kwa kuleta Tracy kwa nyumba.
Kwa nyumba ikufanya ilete kwa kijanye. Tumejenga na wife, unaona. Hiyo ni mbaya. Na kama mwanaume nimeomba msamaha. Na ukiona mwanaume anajibonga naomba msamaha. Kwangi rahisi man.
Iko sawa, umefanya poa sasa. So Eva, umeombwa msamaha. Are you taking that apology?
Mi kabla ni take your apology ni uniambie utabadilika ama maisha itasongaje kutoka hapa kwa msamaha kwanza.
Lakini uko tayari kunisamea?
Itategemea na kitu yenye utasema, itabadilika ama yani ni mpango gani uko nayo after hapa.
Oh.
Juu unaweza kuwa kila time unaniambia tu pole ukinikosea, pole unanikosea.
Sawa, lakini mpango niko nayo naamini utapenda ni kama
Interesting.
okay for me niko sawa nayo, hoping so pia wewe utakuwa sawa nayo.
Bring it on.
Mimi nimekaa nikafikiria, juu nilikuwa nimesema pia to divorce, nikaona isikuwe hivyo for 5 years manzee, pia haitakuwa fair on my side tutokane hivyo.
So venye last time ulikuwa umesema umechoka na huu mdemu, umechoka, so umebadilisha, ume reverse back your words, eh?
Nime reverse manzee, vile nilisema I withdraw that.
Umefanya poa man.
Saa hii kitu nimefikiria ni kwamba badala tuachane, ningeomba basi yeye akuwe bibi namba Yeye akwe bibi number 1. Alafu yule Tracy akwe bibi number 2.
Hey. Mumeona? Hivyo ndio nilikuwa nakwambia sasa saa hii tu. Napenda kujua mpango wake after kuomba msamaha. Niliona nikakaa kama mwanaume, nikafikiria, nikaona hakuna kitu uliona bro. Muone tu. Nini inaweza kuwa inasumbua huyu mtu? Mpaka amekuita. Akuje kukuambia stupidity, akuje kudisplay vile yeye ni mfala, mjinga.
Sasa mimi nimejiongelesha fiti, sijaanza matusi.
Hey.
Sasa mbona ameanza matusi?
Na huyo mtu mwenye anakuongelesha, eh? Whoever it is mwenye anakuadvise is a bad advice, a really bad advisor.
No, sasa tumekuja kuongea kama watu wazima.
Eh? Oh, after nimeweka ona vile ameshiba.
Sasa umeanza ni matusi, si ndio?
Hebu ona, after nimekulisha umeshiba, unataka kuongeza mtu mwingine mkuje mshibe na yeye.
Sasa umeanza ni matusi, si ndio?
Eh? The guts.
Since that wife yangu hajanipatia mtu hii, ni mama kutafuta mtu hii. Ama bro unasemaje? Angekuwa kwa shoes yangu ungesemaje?
Mtoi, kuna type mingi ama options mingi za kutafuta mtoi. Si lazima ulete na huyo mwenye unaleta just in case, eh? Ile tu in case pia yakose kupata mtoto. Does it mean that bado tutaongeza bibi number 3?
Hakuna. Hakuna.
Hmm?
Ai, hakuna, hakuna.
Yaani wewe unatumia miguu kufikiria.
Hakuna. Sasa ona sasa ameanza matusi.
Uko na nywele kweli lakini ni kama wahenga walikosea waliposema haye ati akili ni nywele.
Sasa acha ujinga sasa.
Yako hakuna. Hakuna kabisa.
Sasa tumekuja kwanza kuongea kama watu wazima, sasa pia ameanza matusi.
Watu wazima wa gani? Eh? Wewe huwezi jifikiria kama mtu mzima. Eh?
Wewe acha bwana.
Wewe mwenyewe kujilisha shida. Watu wa kwenu shida. Eh? Unataka kuongezea mtu mwingine nije nilishe mimi.
Sasa watu wa kwetu wameingilia wapi sasa?
Eh?
Watu wa kwetu wameingilia wapi hapa?
Nimekuwa nikisaidia watu wa kwenu ama sijakuwa nikisaidia watu wa kwenu?
No, sasa watu wa kwetu na hii story.
Mama yako yuko wapi akuja aseme mimi humtumia pesa ama simtumii pesa?
Ni sawa.
Eh? Wewe mwenyewe shida ulio nayo, eh? Kutoka A to Z. Ulichovaa, unachokula, unapolala. Mimi tena uende uniongeze tena budget nyingine na hii economy ya Ruto. Are you okay?
Sasa unaona vile anaongea. Mwanaume usiwahi kubali demu akusaidie kwa life. Ona sasa vitu anaongea.
Ushafanya makosa already, eh? Makosa imeshaingia ni ukubali, eh? Umeamua kuwa mwanaume suruali since day one, eh? Kwa sababu mimi ndio nina fund projects zako. Mimi ndio ninakulisha. Unapolala mimi. Watu wa kwenu na mashida zao zote, eh? Kapu zima hivi la mashida bado ni mimi.
Na mtoto yako wapi?
Mtoto, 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 mtoto kila wakati.
Bwana.
Option sio kutafuta nini.
Hautakuwa unaongeongea kila saa unaropoko ropoko na hujanipatia mtoi.
Sijakupea mtoto, lakini kuna option.
Hata ule mzazi mwenye unasema unawasaidia pia unataka watoto.
Kuna option.
Najua hata madhe yako anadai watoi.
Nani amesema? Kuna option zingine, sikuniletea mwanamke mwingine kwa nyumba.
Sasa kama wazazi wako wangezaa ungekuwa wapi?
Sasa sikiza na usikize vizuri, eh?
Sikusikizi.
Aya, bro, eh?
Sikusikizi. Na usiniite bro.
Chukua habari za Betty Mkwasa vizuri.
Sichukui.
Upo, eh?
Acha bwana.
Mimi ni one man, one guitar.
Eish. Hii nini?
Hakuna mwanamke anakuja kukaa na mimi. Sitakuwa bibi wa kwanza.
Hakuna. Upende usipende, ni hivyo ndio itakuwa inafanyika.
Yaani mimi nimesimama hapa kwa sipendi.
Ala,
Wachana na huko kwa nipende.
kitu gani?
Niko hapa kwa sipendi.
Vitu gani hiyo unaniletea hapa?
Sasa bro, ukisema venye ulikuwa unasema umefikiria hizo siku tatu, umekaa ukafikiria, umefikiria.
Yaani amefikiria nothing.
Sa ulifikiria
Amekuita hapa akuja kuonesha vile his brain is very empty.
na nikuulize Mr. Mike, ukimake hiyo decision ulidhani Eva atakubaliana nayo in your mind?
Amefikiria. Kwa sababu yeye ako na hiyo mentality ya mwanamke anafaa kusikiza mwanaume Kenya anafanya. Kenya anasema mwanaume ndio right. Kama mwanaume anafaa mwanamke anafaa kusikiza Kenya mwanaume anasema bro. Hata wewe you should be a provider. Ufai kuwa unaenda hapo unatafuta a submissive provider. We don't do submissive providing. Hatufanyangi hiyo.
Sasa huyo mwenye ana provide, ame provide vitu, ame provide food, cloth ni sawa. Na sasa ume provide familia.
Saa hii ungekuwa wapi? Kama sio mimi. No flashback.
Okay, ni sawa. Wanasemanga kwamba Mungu hawezi kupatia kilema kunyime mwendo.
Sita submit, sita kusubmitia na bado nikuprovidie.
Unaona? Okay, sawa, ni sawa. Kama bado umekatata na kufanya hizo vitu, zile vitu tumefikiria tena tunaweza anza acha.
Wewe umebeba mashida za kwenu zote, hata karibu hata unataka kukuja kuniambia mzee wenu wa mtaa bado ako na shida nimsaidie.
We kwenda huko. Sasa vile umenisaidia utatangazia kila mtu.
Yaani pokeeni habari na yatangazia mataifa.
Haya, sawa. Fanya aje?
Mwanaume huyu nimemjenga kutoka chini na sitakubali alete mwanamke mwingine.
Haya, fanya aje? Haya, fanya aje? Enda sasa eka kwa billboard kila place, CBD tao, kila mtu aangalie basi.
Usishangae.
Sasa mwanamke akikusaidia ni kila mtu anatangazia.
Usishangae kuikuta kwa billboard. Usishangae.
But bro, unajua mi naona
Mbona anakuja kubadilika hapa juu?
Ah, kitu
Eh?
bro, mi naona reason Eva ako na hasira si ati hata anatangaza, ni juu alikupata in a compromising position na wewe pia umeamua kumfukuza, unaona?
gani bwana? Eh.
Na hakuna effort ana make kujitoa kwa hiyo compromising situation.
Na nikushow. Okay, cheki. We are not perfect, don't tuna make mistakes.
True, true bro, true.
Thank you.
Eh, na kila mtu anaonanga
We are not perfect. That means that's why I don't have a baby. Sawa? We are not perfect. Wewe mwenyewe unajiongelesha tu unasema we are not perfect. Lakini again unajirudia.
sasa ikifikia kwa mtoi, ikifikia sasa kwa mtoi inakuwa aje bana?
Unajiconfuse. Mimi ni mambo ngapi nimekufanyia kwanza in the first place?
Ni sawa, ni sawa, ni mingi.
Eh? Aya, ni nani amesema mimi sitaki mtoi?
Ah, lakini sasa hujai nionyesha effort kwamba pia unataka mtoto.
Unajua huyu jamaa ana act ni kama pia mimi sitaki mtoto. Sawa? Ana act ni kama sitaki mtoto pia mimi. Pia mimi nataka mtoto. Eh?
Na Mike nikuulize.
Pia mimi side yangu ya wazazi pia wananiuliza kwani kunaenda aje?
Ah, kuna bwana, kitu gani bwana?
Eh? Ye sasa ameweka pressure huku, ameweka pressure huku kila mahali. Eh?
Wacha nikwambie bro, plan 1 ikikataa, unajaribu ngo plan B. Hii ni plan B yangu.
Tracy.
Sasa hiyo plan B yako it will not work, it can never work and it will never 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 work.
Eh, hiyo ni plan B yangu. Kwani we ni nani unakataa? Ni we ni Mungu?
Haya.
It will happen, upende usipende.
Ngoja utaona. Habari za Pasta Ng'ang'a hizo. Eh, upende usipende, it is not happening.
Sasa na bro, huyu Eva alikuwa amepata ball before kweli, si ndio?
Eh.
Na venye hiyo miscarriage Eva ulipata ikiwa how many months?
3 months.
So hiyo process yenye kupata miscarriage, was it a sad moment for the both of you?
Mimi nayo siwezi ongea on his behalf. Juu hata vile anaongea it is like ye ameshapata option, mimi nafaa tu okay like na, life yangu inafaa kuwa cut off tu hapo hivyo tu. Eh? Mimi simati ni kama mtoto pia mimi sitaki kuwa na mtoto hivyo ndio anaongea hata wewe vile unasikiza akisound. Eh?
Unajua sasa
Mimi it was a very sad moment for me. Juu hakuna mtu mwenye anataka kuwa kwa ndoa na hataki kuanza familia. Eh? Familia to some extent yes it is complete mtu akiwa na mtoto. Eh? But it is not my fault either. Eh.
cheki, unaona udem kwao yeye sijui ni third born, unaona yeye ana ile pressure yote huko. Mimi kwetu mimi ni first born, unaona, so being a first born na son kwa hiyo familia yetu inafaa pia nikuwe na mtoi, unaelewa?
Habari za wahenga hizo.
Na penye place
Nakupata.
Mtoto ni mtoto.
natoka nikiongea unanyamaza, nikiongea unanyamaza.
Wacha habari za wahenga wewe. Unaona stupidity?
Ala,
Habari za wahenga.
nimetoka kwa familia yenye nini, mtoto wa kiume manzee, hiyo ni kama tradition kimila yetu bana. Unaona, mtoto wa kwanza first born anafaa kuwa na mtoto 5 years manzee.
Kabla wengine.
Masista zangu wako na watoto, mimi ni bibi toke, ni bibi ndiye anatusaidia bibi na ana mtoto.
Mila za kwetu. Yaani hata nawasaidia nyinyi na hawa.
Hiyo hata kwa familia, hata wazee hiyo, hata kama unasaidia, hata ukuwe president unasaidia familia na kuna mtoto, we ni mtu bure. Unaona, hiyo ndio kitu haelewi, hiyo ndio kitu haelewi. Nikienda home napatanga aibu sana. Unaona, yeye kwanza tukiwa na wazee unapata sasa watasema haya, mtoto wa boma aongee, unaongea na mtoto gani? Unaelewa?
Unaitwa childless.
Eh, manze, kila place maboys, hata sisi chill na maboys bana mtaani, haezi elewa,
Wimbo huo. Kimaliza kuimba useme.
haezi elewa.
Na sasa so venye umekam kwa hiyo decision yenye umesema utaleta Tracy as a second wife, Eva amekataa. What next?
Ah, sasa ni hivyo ndo tutafanya cause I come from a family where polygamy tuna accept sisi. Unaona? Eh, hizo ni vitu zifanyikanga kwetu. Hiyo side ya kwetu zifanyika. So yeye apende asipende, itabidi ilifanyika.
Ongeza volume ya apende asipende. Mimi sitaki kujua.
Apende asipende, it will happen.
Utaimba hiyo wimbo leo, uimbe hiyo wimbo kesho, uimbe hiyo wimbo kesho kutwa, lakini it is not happening.
Unaona? Hakuna bwana.
Eh. Yani it is not happening inafaa kuwa in capital letters. Eh? Underline the word it is not happening. Ukimaliza kuimba hiyo wimbo, wewe maliza kuimba upumzike, but it is not happening.
It will happen.
Eh.
Hiyo ndio kitu nakwambia, na mimi ndio mwanaume nimesema itafanyika.
Haya, ngoja uone. Haya, wewe essence yako ya kuomba msamaha ilikuwa gani?
Sasa okay,
Essence ya kuomba ama ulifikiria sina kwa kwenda juu cha ukweli kabisa? Hata nyi unajua nikijiondoa wewe pamoja na wewe mwenye unataka kuleta, in fact wewe na kijiji yenu yote, hivyo ndio mlienda chini juu hunanga kitu bro, hunanga.
haya basi, sasa ni sawa, ni sawa tu, ni sawa, ni sawa, tutaenda chini. Okay, ni sawa, tutaenda tu chini, ni sawa, lakini tuende chini na watoto basi.
Aya, kwanza ile ni malaya ile. Ule ni mtu wa street, sawa?
Ah, ni sawa as long as ni sawa basi, kama atanipatia mtoi, kama atanipatia mtoi ni sawa, niko happy nayo.
Huyo hapendi shida, ni wa soft life. Eh? Soft life utamtolea wapi? Bro, utazaliwa nje.
Sawa?
Kama atanipatia mtoi ni sawa, niko happy na hiyo, bora nipatie mtoi.
Utazaliwa nje. Utazaliwa nje.
Yeye ni mwanamke tasa, hana mtoto, anaongea nini hapa?
Haya, wako
Okay.
Ah, we kwenda huko bwana.
na kipimo cha tasa, eh?
So though umesema ya ye ni tasa hizi pata mtoto.
Ah.
Na ule mwingine?
Na nikuulize bro, venye hiyo information Eva ananipea na from your response inakaa it's like somehow you can't stand on your own.
Sasa
So Eva inakaa yani Eva akijitoa kwa life yako
Yani hawezi. Wanateseka yeye, huyo malaya wake, watoto kama ataza. In fact, watu wa kijiji yao wote wanateseka.
Is that true, bro? And how can you allow that to happen, bro?
Ah, okay, unajua kwa life
Alirelax. Mimi wakati wenye aliona mimi niko na pesa zangu, ni kama alinichagua nikuwe mumama. Ndio maana saa hii sasa amekuja kuniomba msamaha hapa, anasema wacha tulete Tracy azae mtoto sijui nini, kwa sababu mimi siwezi kuzaa mtoto huku mkitumia pesa yangu. Ulisikia wapi?
Unajua kwa life siku zote vidole havitoshani. Unaona?
Kweli ndio naelewa.
Kulelewa labda katika familia fukara, labda iko kupenda kwangu, nitalaumu wazazi. Unaona? Na sio shida yangu.
Ufukara wa 49 years eh?
Unaona? Sio shida yangu, labda ningelaumu wazazi.
Sio lawama kwa wazazi.
Unaona? Yeye kwao wanajiweza, ako sawa.
Hiyo yako ni ujinga.
Unaona? Na kila siku tunapambana kuhakikisha kwamba maisha itakuwa vizuri.
Ufukara wa uzeeni ni wa kujipendea.
Unaona? Sasa haya, ukikuwa na hiyo pesa alafu hauna watoto, familia hauna haja gani?
Wacha kulaumu wazazi. Yaani hata labda Mungu wewe amekunyima mtoto juu kweli, hata kazi uwezi, we mwenyewe ujiwezi.
Kwenda huko bwana. Ah, we acha bana, utaniambia nini bana? So kama mwanamke amekusaidia atakuwa anatangaza kila mtu.
Maskini jeuri, kiburi, huna unani, lakini kelele ni number one, eh?
Ya, Ah, bana, kwa maisha siwahi kubali mwanamke akusaidie kwa maisha.
Volume iko namba 100, eh? Volume iko 100, eh?
Ah, kwenda bwana.
Pesa ziko 1.
So utatudhulumu kwa sababu unatusaidia.
Hello?
Eti so kwa sababu unatusaidia, si tusikuwa na decision zetu wenyewe juu unatusaidia. What is this?
Mtateseka nyinyi na hawa. Which one is hebu ona ona ona.
Wewe kwenda huko bwana. Wacha bwana.
Ona maskini anapiga kelele.
Eti sasa kwa sababu unatusaidia hatuwezi kuwa na decision zetu wenyewe, so ndio unatumekia decision.
Muone.
Wewe toka bwana.
Sasa hapo ndio unaambiwangwa money solves everything, eh?
Ah, toka. Aya, imeleta mtoto.
Hata nikitoka hapa, nikatoka hapa, eh?
Imeleta mtoto.
Hata wewe na huyo Tracy hamutaishi.
Sawa. Mani pesa yako imeleta mtoto.
I will use my money. I will use my money.
Imeleta mtoto.
Ni make sure pia huyo hataleta mtoto. Hakuna mwanamke anaingia kwa hii boma.
Ah, wewe toka hapa bwana. Sasa hata nimeona hakuna kitu ya maana hapa tunaongea.
Thank you.
Na sasa
Hata mimi nimeona hakuna kitu ya maana hapa tunaongea. Eti ni kwamba msamaha, unaniomba msamaha ulete mwanamke mkule pesa yangu.
Nilidhania sasa tutarizo
Are you okay?
no. Sawa. Cheki. Yaani sasa juu sasa yeye ana provide, yeye ndiye anafanya kila kitu. Au tuwezi jimekia our own decision.
Yaani hakuna decision unaweza make maishani.
Hivyo hivyo ndio unasema.
Unge make hata decision ya zile pesa nimekupea, hata uanze kabiashara kadogo.
Juu sasa juu wewe ndio unatusaidia, si ndio? Juu wewe ndio unatusaidia, sasa tuwezi make decision.
Eh? Unakuja unasema niko na project, niko na nini, project inaishia katikati. Kwa sababu kweli umaskini umekukalia. Akili pia huna. Eh? Ufikiri kabisa. Ndio maana nakuja kukuomba msamaha, unakuja kuniomba msamaha ulete mwanamke mwingine, ale pesa zangu.
Ah, bro, mimi sitaendelea kukaa hapa kusikiza hii umbwa ikiongea vile inaongea.
Wewe endelea
Eh bro,
Mimi
kuniita umbwa, endelea kuniita nini.
unamwita umbwa bro.
siko hapa kusikiza hii umbwa vile inaongea.
Si unaona? Hiyo ndio ninaongea. Alikuja hapa kuniomba msamaha ndio alete malaya wake wakule pesa zangu.
Sasa kuna
Mimi na mimi niko rada.
So
sawa, we kwa rada bro, mimi ni kama nitajitoa kwa hii story.
Niko rada.
Hii story ni kama mimi siko juu sasa unaona vile huyu dem anaongea juu sasa anasaidia
tulia tu, tulia tu kwanza,
Bro, nilikwambia ulambe glucose.
mtu, so ataongea tu vile anaongea.
Hii story ni refu sana mpaka ile siku utamea akili.
Ah, we umbwa, utaniambia nini?
Eh bro, mbona unamtusi mbwa?
Si unaona? Unaona? Eh?
Yeah, bro.
Mumbwa, kwa sababu mimi ni umbwa kwa sababu nimekataa.
Kwanza ukoko, kwenda huko.
Nimekataa ukitumia pesa yangu na mwanamke.
Na regret sana kuja kwa life yako.
Mwanaume wewe mwenye ujiwezi. Hebu muone.
But I think bro, as much as unasema una regret Eva kukua kwa life yako, I think to some certain extent amekuelevate na hiyo hujakata, si ndio?
Angekuwa huko Mabatini huko sijui ghetto. Nimemuosha.
Amesema amekuelevate wewe na familia yako to a certain extent.
Ni sawa, lakini sasa juu sasa ametusaidia, eh?
Hataki kunisikiza.
Juu ametusaidia, so yeye ndio ku make decision, si ndio? Juu sasa mtu amekusaidia,
Hapana.
Mimi sio eti ni wa kumake decision, lakini mimi I should be involved.
yeye ndio ku make decision bila anataka. Unaona, 5 years tumekaa bila mtoto, si pia mimi ni make decision?
No, I should be involved in your decision.
Ah, involved. Sasa sina kuambia kwamba sawa, you want to be involved kwa ma decision, eh?
Lakini wewe utakangi tuongee. Utakangi tuongee. Wewe kazi ni kuja kuniambia nimeamua hivi na nimeamua hivi na nimeamua hivi. Umeamua hivi kama nani? Hata leaders wa Mau Mau walikuwa wanaita wenzao.
Sawa, wacha niulize.
Wanaongea.
Umeamua, si amesema tuna get involved kwa decision tuna make. Ndio hii nimesema decision ni kwamba sasa hivi nataka kuwe wife number one, yule akuwe wife number two, ndio tupate mtoto.
Sijasema useme unataka.
Simple. Wacha bwana.
Eh?
Oh, tunataka.
Niulize pia mimi natakaje to discuss.
Haya sasa ni mimi na mke wangu tunataka sasa hivi nikuwe na mke namba 2.
Ni nini Mungu ulinibariki na mwanaume mjinga hivi?
Okay.
Ah.
Nasema tuseme decision yangu na decision yake. We discuss to weigh tuone ni gani mzuri.
Okay.
Eh?
So bro,
We bado una command.
Sasa vile anapayuka payuka hivi atakubali?
kiasi tu Eva, kiasi tu bro. Sasa tufanye hivi venye Eva anasema.
Yaani Mungu tu ukaumba wanaume. Haya, mwanaume mrefu, mwanaume mfupi.
Ah.
Ukaniamua kunidash huyu. Hey!
Mburukenge, nyamaza.
Hata kama watu wa kwetu walikosea, jamani, Mungu nihurumie. Ah ah.
Okay, basi muulize angependa aje. Muulize ndio huyu hapa.
Hiyo siwezi muuliza hata sina hiyo time ya kumuuliza.
Si ndio hiyo? Kwa sababu yani hapa the keyword is Tracy. Sawa? Hakuna hata mtoto anataka. The keyword is Tracy vile nimemsoma akili yake.
Na sasa Tracy si ndiye atanipea mtoto?
Eh, toka hapo wewe bwana we.
Wewe umenipea wangapi?
Kuna options zingine, kuna hata adoption.
Kama no, mi sitaki hiyo. I'm not comfortable with that.
Eh, hata mimi sitaki ya Tracy. Eh.
Unataka biological.
Eh.
Hata mimi sitaki mambo ya Tracy.
Sasa kama hutaki basi wacha basi mi niende nitafute vile nataka.
Na apart from Tracy bro, uko na kuna wengine kando apart from huyo Tracy mwenye
Ala.
Ni huyo tu.
mlimfukuza?
Hakuna mwingine.
So ni huyo tu mmoja.
Amempika madawa.
So Eva, ungependa aje? Juu yeye hataki kukuuliza.
Kuna options zingine hata kama adoption, mtu adopt mtoto, eh? The moment umeadopt mtoto, huyo mtoto ni kama wako, eh? Ama we even follow medical nini procedures za kupata mtoto.
Procedures.
Eh. Options ni mingi. Awache kusimama kwa hiyo moja eti Tracy, Tracy, Tracy.
But it seems bro, you are not down with that. Yani hutaki hiyo.
Eh, hata mimi hizo zake sitaki.
Siko mimi sidai, mi sitaki, sitaki.
Eh, hata mimi zako sitaki.
Ah, so kama hataki basi ni sawa. Mbwa zingine hapa zinabweka bweka tu. Juu sasa mwanamke amekusaidia ni kupayuka payuka kila mahali ya ta, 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 ta.
Kukusaidia nayo nimekusaidia, nitayatangazia mataifa kwa sababu umeamua nitangazie mataifa.
Ah, enda basi pia tangaza kwa redio basi.
But I think bro, I think hata unaona hiyo venye unasema na I think tu ni hasira. Venye mi naona tu. Sidhani kaa hata ni hiyo rage yake. So ndio unajua kuna ile rage unaweza hata we mwanamke ukimpata in a compromising position. Hiyo rage inaweza kwa mwanamke mali nimekutoa ndio inafanya unifanye hivi, unaona?
No, sasa imekataa man, imekataa.
Ananitupia nguo nje kwa nyumba yangu.
Imekataa, tumejaribu, tumeongea hii stuff, imekataa.
It is the guts for me.
Tumeongea hadi na madhe, imekataa. Hii ni plan B.
Alafu the fact that hata nimekuwa na kukava na kukava na kukava. Mimi ilinifika mwisho Oscario wakati wenye alinitupia nguo nje kwa nyumba yangu.
Ah, bwana.
Eh?
Hapo ndio venye iliniita.
Yaani mwanaume amekosa heshima kabisa.
Lakini kwa kukosa heshima pale, si nimesema Iza?
Hakuna cha lakini, unanitupiaje nguo kwa nyumba yangu? Eh?
Si nimesema Iza?
Iza ya nini hiyo?
Ah, we Iza bana.
Iza.
Unajua hiyo apology yako Mike inakam na ma conditions
Ai.
Eh, inako na conditions.
somehow.
Hakuna apology na kujanga na conditions. Unafaa kwa apologize from the bottom of your heart.
Unafanya aje? Nipige magoti?
Inua mikono.
Wewe nilikutupia manguo pale.
Ukitaka hata fly.
Iza man, Iza, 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 Iza.
Eh?
Na sasa
Ukitaka fly, ukitaka panda juu ya mti, shida ya kwako, but your apology comes with conditions. Na I said no.
Sasa bro, sasa hata kama Tracy atakuwa second wife, sasa mtaishiaje kwa hiyo nyumba? Ni two bedroom ndio. Sasa watakuwa mnalala kila mtu separate bedroom.
Ah, ah.
Ataenda kumtafutia nyumba huko ghetto. Huko kwa tulikuwa tunaruka mafi huko na yeye.
We kwa mind yako hiyo arrangement ungependanga iko aje?
Nikutana na huko ndio wataenda kutafuta nyumba.
Okay, vile nilikuwa nimefikiria, mi nilikuwa nafikiria okay, tumefungua biashara na yeye.
Hey, koma hapo.
Kuna
Yaani kitu yote inanihusu, hakuna Tracy anaingilia. Koma na ukome kabisa ulivyokoma ziwa la mamako.
sawa basi. Ah, nilikuwa nakueleza umbwa zingine sio lazima uzipige mawe, unaziacha zinabweka.
Mulikuwa mlishaingia biashara. Wewe biashara ya nani?
Sasa kuna biz tuko tumefanya na yeye, tulishaipiga masignature wote.
Ati mlifungua biashara.
Ile pesa yenye tumetengeneza na yeye, mimi nilikuwa nafikiria tuchukue kidogo nijengee Tracy, hata kama ni ushags atulie huko, alafu
Hey. Hapa hakimu ako karibu kuwa shahidi. Eh? Jaji ndio atakuwa shahidi wa hii kesi, wacha nikwambie. Eh?
we kwenda huko.
Yaani haiwezekani, haitawezekana na haitowezekana.
Inawezekana.
So ile pesa ya huyu ndio isaidie kuwajengea wewe na Tracy.
Imagine. Can you imagine?
Sasa juu tulikuwa pamoja tukiweka ni pesa zetu.
Nimekwambia money solves everything.
Hey bro, uko serious?
Unafikiria hizo tu pesa tumeweka hapo ndio niko nazo peke yake, eh? I knew a day like this will come and I'll fight you. Eh. Nitakufight mpaka mwisho. Afadhali nitumie my last coin kukuweka down.
Sasa before niweke down hizo pesa kidogo,
There is not before. Before hata u make decision ya kumake one or two steps, you'll be down, bro.
You'll be very down.
Bro, mi naona huko serious na hiyo suggestion. Bro, mi naona una joke na hiyo suggestion yako.
Sema kuinua vumbi.
Like do yake ndio isaidie kujengea wife wa pili.
Can you imagine? Ndio na nikishamuita stupid mnasema eti na mtusi.
Sasa sio ndio iko? Hiyo ndio iko. Hiyo ndio iko, ndio tutachukua hiyo do tujenge nani?
Ai.
Tracy. Hivyo ndio iko.
Mmeongea na yeye kuhusu hiyo story Tracy ama bado?
Tracy yeye anafuata pesa.
Okay, Tracy ana issue.
Sawa.
Tracy ana issue. Kenya nitamshow, Kenya nitamshow tu ndio itakuwa.
Hajui pesa ni yangu.
So Tracy ana issue.
Yaani mtalia nyinyi, utalia wewe, huyo Tracy, mtoto wako.
Yeye nikimpanga ndio hivyo hivyo.
But yani mtakuwa mnalia hata kuliko huyo mtoto.
Ni sawa as long as unaona mtoto ako hapo ba.
So ni sawa bro. So tafanya hivi, tutajaribu tafuta huyo Tracy ama pia tujaribu tafute your mom since ulisema your mom lives in the city.
Kwanza in the first place hata Tracy anakuja kufanya nini kwa discussion kama hii?
Anakuja kuzaa bwana. Wewe si umeshindwa.
Anakuja kuzaa, ni sponsor kuzaa ya Tracy.
Ah.
Eh? Tracy ni mtoto wangu, ni msichana wetu.
Wewe si umeshindwa.
Eh? Tracy ni sistangu wa mwisho.
No, wewe si umeshindwa.
Hata kama nimeshindwa, hata kama nimeshindwa utajisimamia.
Si umeshindwa.
Wacha kusema eti si nation nini nini.
Unatembea tembea hapa kijimama na matiti pale mtaani na hauna mtoto.
Eh? Yes, naye mtoto sina na nimeshakubali. Eh?
Na sasa si ni sawa?
Na niko ready kufanya kitu yoyote nipate mtoto.
Wacha tutafute bwana. Hii ni plan B. Wacha tutafute plan B na pesa yenye tumetengeneza na wewe.
Hakuna plan B iko hapo bro. Pesa wewe na hebu ni nini huyu? Mungu ulinipea fala ya aina gani? Eh? Pesa ya nani?
Eh bro.
Yaani unataka kusponsor malaya na pesa yangu? Are you okay?
Na usimuite tena malaya.
Ai, malaya wako huyo bwana wewe.
So
Kiendelea kumuita malaya, hii mkutano itakuwa hapa.
Utafanya nini? Si unaona, ona, ona.
wacha tu Eva.
Eh? Nakwambia point ni Tracy hapa. Hata point si mtoto. Eh?
Na sasa si ni Tracy ndiye analeta mtoto?
Mimi I am wise enough kujua hivyo. Wewe.
Wewe since wewe umeshindwa, si ni Tracy ndiye analeta mtoto?
Mimi I will not even sponsor nonsense. Sawa?
Sawa, wacha tufanye hivi Eva, wacha tufanye.
With my money.
Ah bwana, hii story yote mimi sitaki.
Wacha tutatafuta huyo Tracy, tutatafuta huyo Tracy ama mama yako.
Tracy of course atasema tu mimi niko ready kuzaa. Yeye hayuko ready kuzaa kutoka kwa moyo wake. Ako ready kutumia pesa. Juu mwanaume ameshamwambia ako na pesa.
Bro,
Eh?
Sawa, ngoja
mimi
Pesa yangu.
wacha tulia,
sitaki hii story ba.
Eh, toka wewe
tulia bro,
Mimi sitaki hii
bwana we.
tulia.
story hapa.
Wacha tuwaite bro, kaa chini kwanza. Wacha
Ah.
Bwana huyu.
tuwaite alafu tuone venye kutakuwa.